Ya, karibu mpenzi mtazamaji wa Honchi Info katika online yako ambayo ni muhimu kabisa hapa katika kukuletea habari na taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo. Leo nimefika mkoani Manyara ambapo tumeweza kuzungumza na kocha wa zamani ambaye alikuwa akifundisha katika mkoa wa Arusha timu mbalimbali na wachezaji wengi wakubwa wameweza kupita mikononi mwake kama Amri Kiemba, Chesido Matthew na wengine wengi ambao yeye ameweza kuwataja. Yeye anaitwa Noel Frank aka Manywele kama anavyotambulika na wengi. Amewahi kuzifundisha timu mbalimbali mkoani Arusha kama Afrius, St Steven na Combine moja ya timu ya kanisa, na hapa atazungumza mengi. Ungana nami katika stori zote tatu kali, na kumbuka amezungumzia nini kinakwamisha katika soka la mkoa wa Arusha. Na sasa tumeona timu ya AFC imeshuka kabisa kwa madaraja mawili na sasa inaanzia katika ligi ya mkoa. Karibu.
Naitwa Noel Frank. Mimi ni mwalimu wa mpira wa miguu na nina uzoefu katika kufundisha vijana kuanzia vijana wadogo miaka 9 hadi miaka inayosogea huko mbeleni. Nimeshafundisha timu nyingi sana, kwa mfano mkoa wa Arusha timu nyingi, na imani na uwezo kusema kwamba wako baadhi ya vijana niliowatoa katika timu nilizofundisha. Kwa uchache sana kumbuka tu labda Amri Kiemba, Abdallah Gideon, Chesidio Matthew, wako na wengine ambao kidogo nimewasahau, lakini na imani niliwatoa vijana wamepitia mikononi mwangu, na mpaka sasa hivi nina uwezo wa kufundisha huo. Lakini nimepumzika kidogo, nafanya shughuli zingine kwa sababu ya kutafuta riziki, kwa sababu kama unavyojua Tanzania kidogo watu hakuna akademi nyingi ambazo unasema unaweza ukaenda kuomba kazi, labda ukaonesha uwezo wako kwa ajili ya kusaidia vijana. Bado napenda sana kufundisha, ingawaje natafuta riziki kwa njia nyingine, lakini bado napenda sana kufundisha. Bado naona kama haitoshi, nahitaji sana kufundisha vijana wapate ajira. Sasa sijui lini watakuja kutokea watu ambao wakuja kusupport walimu, kwa sababu walimu tunateseka sana nchini Tanzania. Yaani inaonekana hatuna thamani, lakini sisi kiukweli ukiangalia kwa jicho la tatu utakuta walimu wana thamani sana sana sana, na hao ndio wanasaidia, na hao ndio wanakuja baadaye kufanya vijana wapate pesa na nchi ipate pesa. Lakini cha kushangaza walimu tunadharaulika sana. Unaweza kuelewana na mtu ufundishe timu yake, lakini matokeo yake malipo yanakuwa ni shida. Mwisho mwalimu unaona kama unanyanyasika na unaachana naye. Sasa kwa vile unataka kusaidia timu, na timu ilikuwa haina mtu mwingine wa kusaidia, nilikuwa ni mimi mwenyewe najitolea, nanunulia wachezaji jezi, viatu, mpaka ikafikia mahali sasa uwezo ukawa unaisha. Anapojitokeza mtu sasa analeta matakwa yake kwamba hii timu tunaichukua, tunataka itumike kama jina letu sisi. Hiyo ndio sababu ilikuwa hivyo.
Kwa mtu anapokuja anabadilisha timu, lakini wewe hufaidiki na chochote.
Sifaidiki na chochote. Lakini kwa upenzi na kwa upendo, kwa sababu mimi mpira nimeshaucheza, kwa upenzi na kwa upendo, kwa uchungu, kwa nini vijana wako mtaani wasicheze mpira. Nadhani kule Sombetini nilikuwa na kundi la watu kama 800 na watoto wadogo. Na wakati huo huo tulikuwa na vijana wengi wengi wengi, kwa sababu tulijiunga na CREEK, umoja wa makanisa ule, tulijiunga nao, tulikuwa tunawafundisha ili kuwaondoa huku mitaani wasivute bangi, wasinywe pombe. Kwa tulikuwa na vijana wengi sana sana sana. Ndio maana ilikuwa rahisi sana kutengeneza timu. Mimi sasa hivi nina class C. Kwa hiyo nimeingia kozi kwa ajili ya watoto wadogo, na nikaingia kozi ya kawaida kwa ajili ya timu kubwa, na nikasomea sports medicine. Kwa hiyo mtoto Mambo ya physical nafundisha, natengeneza physical ya mchezaji kupitia uzoefu wa sports medicine. Labda athari inapotokea kwa mchezaji najua huyu aliumiaje. Kwa hiyo wakati mwingine huwa najaribu kabla, unajua timu nyingi hazina madaktari, hizi timu ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi niligeuka pia kuwa daktari tena. Unaona? Lakini wakati huo ni yani hakuna unachopata. Soka la Tanzania kwa kweli inaonekana kama ndo tunaanza vile kwenda mbele, lakini tunaanzaje? Shida ni vilabu. Shida ni vilabu. Wanaanzisha timu lakini si kwa lengo kama wanasaidia vijana. Wanaanzisha timu kwa lengo la kutengeneza pesa, lakini sio kwa ajili ya kutengeneza vijana. Mimi ndilo ninaloamini. Ingekuwa ni lengo la kutengeneza vijana kwa ajili ya wao kusaidia nchi, tungefika mbali.
Mkoa wa Arusha kuna tatizo gani?
Tatizo kubwa la mkoa wa Arusha, timu yenye uwezo wa kucheza mpira haiwezi kupanda pamoja na uwezo wake. Kwa mfano mimi nikupe, tulikwenda katika ligi ambapo sisi ilikuwa tuwe mabingwa High Life, lakini wakapewa timu ya shule moja hapo juu, sikumbuki inaitwaje. Basi wale jamaa walivunja kanuni katika kwenda kucheza mechi, walivunja kanuni ya muda. Mechi inatakiwa kick off saa 10 kamili. Wao wanakuja saa 10 kasorobo, wanasema uwanja tumebadilisha, aidha tukachezee kule kule kwenu au tukacheze uwanja mwingine. Nazungumza na katibu, naambia hizi ndo kanuni. Akasema hapana. Ikafikia mahali sasa waanze kutumia busara. Tukakubali kwenda kucheza kwenye uwanja ambao haufanani kwa muda ule, kuokoa tu muda. Akasema tukubali tukacheza. Kwenda kucheza, mechi imeanza saa 12 kasoro dakika 40. Tukapoteza kwa goli moja. Basi ndipo jamaa walipopata advantage wakachukua ubingwa. Na wale jamaa kwa mechi ya kwanza tuliwafunga uwanjani kwetu. Lakini sasa zile figisu wakiongozwa na baadhi ya wajumbe wa FA Arusha. Ndicho kinachotokea Arusha sasa hivi, kwamba yani timu wakishaipenda wao ipande ndio hiyo itakayopanda. Matokeo yake ndio haya.
Sasa tumeona AFC kwa muda mrefu imekuwa ikishindwa kwenda ligi kuu. Tatizo ni nini?
Tatizo la FC liko wazi kwamba panapotokea timu ile ikaonekana sasa inakwenda vizuri, wanakuja viongozi wa zamani wa kwenda kuivuruga ile timu, kwamba sisi tunaonekana tumeshindwa, kwa hiyo kwa nini hawawezi? Ndicho kinachotokea kwenye FC.
Na wanawarubuni kina nani sasa? Yaani wanavurugaje viongozi wa zamani?
Yani ni hivi, unajua wanaoongoza wakishavurugwa ina maana wanakata tamaa. Wakishakata tamaa unakuta kwamba mtu anaona sasa hii ya nini, unakuta sasa hata sasa hii anasahau kulipa wachezaji posho, anasahau kumlipa mwalimu posho. Kwa unajaribu kuwa hata na walimu wa kawaida tu, unaona ukimchukua mwalimu ambaye yuko vizuri hawataweza kumlipa.
Ukihitaji labda mtu akihitaji kuchukua kwenye akademi yake afanye vitu gani?
Yeye kwanza ili nikubali kwenda kwenye academy kwamba huyu mtu yeye atake kuwasaidia vijana, sio ajisaidie yeye, sio awe na malengo ya yeye kupata pesa. Sawa, pesa zitakuja, lakini sasa cha kwanza lazima awasaidie vijana, kwamba ahakikishe kwamba wale vijana anawapa ajira, kwamba anaposaidia vijana wanapoendelea kupanda, wanatoka wanapata ajira. Unaona? Na kingine, makubaliano yasikiukwe. Timu kweli inaweza ikafanya vibaya, ukaona huyu mwalimu hafai, lakini wakati mwingine sivyo. Mwalimu ukuta anakosa hata vigezo, labda vifaa vya kufundishia. Mwalimu anakuambia nataka mipira 100 hapa, wewe unamwambia chukua hata 20 tu, haitoshi. Kwa hiyo mwalimu atafanya hivyo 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 hivyo, kwa kuna vitu vingine mwalimu atavikosa kuvifundisha.